Mimi naitwa Dr. Mwaitete Kayo, natokea Chuo cha Uhasibu, ni kaimu mkuu wa chuo upande wa mipango, fedha na utawala. Hii Career Day ni siku ambayo ni muhimu sana kwa Chuo cha Uhasibu kwa sababu ni siku ambayo tunakusanya vipaji vya vijana ambao wamepitia incubator. Vijana wetu wanakuwa wamepitia incubator, wanaonyesha talents zao na ubunifu wao kwa kupitia kozi mbalimbali. Na siku kama ya leo ni siku ambayo tunawashindanisha na wanaonyesha umahiri wa kwao, na tunawachuja wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Wanafunzi wetu wanatoka katika program mbalimbali, program za business management, program za computer science, information technology, program za accounting, na wote wanaonyesha vipaji vyao. Wengine wanatokea banking, wengine wanatokea uchumi, economics, wengine wanatokea mambo ya miradi and so on. Kwa hiyo vijana wetu wanaonyesha umahiri wao. Sasa katika mambo makubwa kama ulivyoona, ndugu mtangazaji, ni kwamba vijana wameweza kuonyesha vipaji vikubwa sana ambavyo vinaweza vikawa na manufaa makubwa katika taifa letu. Vijana wameonyesha program mbalimbali za software design. Wamedesign software ambazo zinaweza zikawa ni business model na kuaddress matatizo ya biashara. Vijana wanaonyesha umahiri wa information security. Vijana wanaonyesha programs za computer science ambazo zina relate na kutrack leakage ya maji. Kwa hiyo ukiziangalia program hizo zimekuwa ni nzuri. Vijana wengine wameonyesha masuala ya business, wameonyesha uzalishaji wa biashara, uzalishaji wa products mbalimbali kama mikate, mapambo na mambo mengine. Vijana wameonyesha umahiri huo. Lakini wote hao vijana walioonyesha product zao na wengine walioonyesha software wamepitia kwenye incubator ya Chuo cha Uhasibu na wamedhihirisha kwamba Chuo cha Uhasibu kinafundisha kozi ambazo ni competence based, ambazo zina link na industry. Kwa hiyo tunawasihi wazazi wote wawalete watoto wao Chuo cha Uhasibu. Chuo cha Uhasibu ni mahali salama ambapo mtoto anaweza akaendeleza kipaji chake na akajikuta anatengeneza kampuni na mwisho wa siku anaweza akaajiri watu wengine. Wapo vijana ambao wamesha set up companies na wengine wamesha ajiri baadhi ya vijana. Kwa mfano kampuni ile pale ambayo unaiona yenyewe wameweza kuajiri vijana kama watano wenzao. Sasa hoja yao kubwa sasa hivi ambayo tunajadiliana nao ni suala la mitaji. Lakini kupitia mgeni rasmi wa kwetu ambaye anatokea CRDB ametoa ahadi kwamba kupitia CRDB wanaweza wakapata mitaji hapo, na yeye atafanya mazungumzo na wao ili tuweze kufikia hayo malengo ya kukuza mitaji yao na wafungue biashara ambazo ni kubwa ambazo zitaweza kuajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Asante sana.
Ni meneja wa kanda wa benki ya CRDB kanda ya Kaskazini. Leo katika kitu ambacho nimekiona katika chuo chetu cha Arusha Institute of Accountancy ni kwamba kuna vijana wenye talents kubwa sana, kuna ubunifu wa hali ya juu, na vijana hawa wanahitaji sapoti ya mitaji ili waweze kufanya na kufikia malengo yao wanayotarajia. Sisi kama benki ya CRDB, nadhani kama waandishi wa habari mmekuwa mkifuatilia, wiki nzima tulikuwa na mkutano mkuu wa wanahisa na tulifanya semina kubwa sana ambayo iliwahusisha kina mama ambao tulikuja kukutana nao kwa ajili ya kuwajulisha kwamba benki ya CRDB imeanzisha foundation ambayo inaitwa CRDB Foundation, na mainly kazi yake ni kutoa mitaji kwa vijana pamoja na kina mama. Kwa bunifu nilizoziona leo ni kwamba vijana hawa wana qualify kuingia katika product yetu mpya ya Imbeju. Mimi kama zonal manager nitarudi tena pamoja na timu yangu tuweze kukaa na vijana, tujue mahitaji yao, tuweze kuwasaidia katika vitu ambavyo vinaonekana vina mapungufu, Lakini zaidi kabisa ni kutoa mitaji kwa ajili yao. Kama dunia inavyokimbia, dunia ni ya technology. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa management, hasa rector pamoja na timu nzima ya chuo hiki kwa jinsi ambavyo wamejikita kuhakikisha kwamba vijana wanapewa nafasi ya kufanya innovation. Wana incubation center ndani ya chuo. Kijana mwenye wazo lolote anaenda pale, analiwasilisha wazo lake, analifanyia kazi, anapata support. Lakini zaidi kitu ambacho nimekifurahia kukiona hapa kwa hawa vijana ambao wameanza kwenye incubation ya chuo, soko lao kubwa liko hapa hapa ndani. Kuna binti mmoja ana product inaitwa Samia Company Limited kama sikosei. Yeye amekuja na product yake, anauza uji ambao una virutubisho tofauti. Uji huu anawauzia wanafunzi wenzake, lakini sio tu wanafunzi, ana supply uji huu pia nje ya chuo. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani chuo kimeanza kutekeleza kwa vitendo yale ambayo serikali imekuwa ikiyasemea kwamba ajira zinaweza pia kutengenezwa ndani ya vijana wenyewe, kwa sababu kwa jinsi ambavyo vijana wamekuwa wengi na kila mwaka wanatoka vyuoni wamegraduate, nafasi za wote kupatiwa kazi za kudumu ni chache. Kwa hiyo napenda kushukuru pia kwa kualikwa kama mgeni rasmi. Niwahakikishie kwamba CRDB itapartner na chuo kuweza kuhakikisha tunawakuza innovators wote ambao wanaonyesha moyo wa kutaka kufanya biashara.
Kwa majina naitwa Rahma Rajabu Sikazwe. Ninasoma Business Management mwaka wa pili diploma, kwa maana March intake ni semester ya kwanza. Ndo CEO wa Mama Samia Product. Mama Samia Product ni wauzaji, wasambazaji, watengenezaji wa bidhaa za bakery pamoja na viburudisho. Tunasema bakery vipi? Tukimaanisha kwamba kuna mikate, kuna keki, kuna scones. Tukisema bidhaa za viburudisho tunasema kwamba kuna halwa, kuna ubuyu kwa flavor mbalimbali, kwa mfano chocolate, strawberry, iliki, maziwa pamoja na nanasi pamoja na nyingine nyingi kama ukwaju. Kwa nini hizi bidhaa na kwa nini tupo hapa? Ni kwamba tupo hapa kwenye maonyesho ya Careers Day kuonyesha kwamba sisi fani zetu tunaweza kuziishi, lakini sisi kwa kujua talenti zetu tunaweza kutengeneza fursa mbalimbali. Mfano wa fursa kama Mama Samia Product, nimepata nafasi ya kushiriki Careers Day 2022, lakini pia Careers Day 2023, kwa maana ni mwaka wa pili sasa. Kwa namna gani naona fursa ambazo zipo kwenye Careers Day, kutokana na ile kwamba ajira zinahitaji experience miaka mitatu. Sasa experience miaka mitatu ni hii ambayo sisi tupo shule, unatakiwa usome na upractice. Sasa nakuwa namaliza shule, namaliza chuo nikiwa tayari nina sifa za kuajiriwa kama nitakuwa nimetaka kuajiriwa. Lakini kama business management utajiuliza maswali ni mengi kwamba why business management? Nani ambaye anahitaji kumwajiri mtu kwenye biashara awe manager? Direct tu nakuwa manager? No, ninakuwa nina experience kwa sababu idea zangu pia nimeweza kuzisajili. Mfano COSOTA, nimesajili BRELA, nimesajili TRA. Kwa vile vitu ambavyo navisoma kwenye masuala ya business law, kwa mfano nikisajili kwenye TRA means kwamba business law naweza kuishi, nikisajili COSOTA naweza kuishi business law. Module zangu zote ninazosoma ninazisoma kwa practice. Kwa hata katika kusoma kwangu hakuniwi ugumu wala hakuwi ni changamoto kwangu, kwa sababu nishajua nina talenti ipi, natakiwa nifanye nini ili na mimi niweze kutengeneza fursa kwa vijana wenzangu.
Kwa majina naitwa Norbert Ponsian, ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu Arusha mwaka wa pili, nasomea sayansi ya kompyuta. Sasa hii siku ya leo kuna event ambayo inaitwa Careers Day. Hii ni event ambayo imekuwa inatusaidia sisi wanafunzi wa jasiriamali kutokana na aina ya bidhaa na huduma ambazo tunazitoa kwa wateja wetu. Kupitia hii Careers Day imekuwa inatufanya sisi wanafunzi wa jasiriamali kuweza kutukutanisha na shareholders, lakini na watu ambao wanaweza wakawa ni client ama customers wa aina ya bidhaa na huduma ambazo tunazitoa.
Binafsi nimenufaika na vitu vingi sana kupitia hii Careers Day kwa sababu mwaka jana nimeshiriki. Yes, kufanikiwa kushinda, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nilifanikiwa kuvi-accomplish. Kitu cha kwanza, nilikutana na client ambaye alinipa kazi ambayo mpaka sasa hivi ninaifanya. Na hii ilikuwa ni client, huyu alikuwa ni client ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kikundi ama alikuwa ana manage kikundi. Kwa kupitia kikundi nimeweza kufikia watu wengi sana ambao wameweza kunufaika na huduma zangu. Kwa upande wangu pia imenisaidia kujitangaza kibiashara kupitia hicho kikundi, lakini pia kupitia kile kikundi nimepata nafasi ya kukutana na wateja wengi sana ambao wako nje ya hicho kikundi. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba naitwa Norbert Ponsian. Kwa upande wangu mimi natoa elimu kuhusiana na kilimo pamoja na mifugo. Huduma zangu mimi nimezigawa kutokana na uhitaji wa mteja, na hii inamaanisha ufungaji wa drip, ujengaji wa greenhouses pamoja na huduma zingine za kilimo. Lakini kwa e-Careers Day nimekuja na one of the best product, na hii inamaanisha kwamba nimekuja na bidhaa kwa ajili ya wafugaji ambao sasa kupitia hii bidhaa ni kwamba tumekuja kurahisisha ama kuondoa technology. Hii ni teknolojia ya kuwatengeneza ama kuwazalisha wadudu ambao wametokana na mdudu anaitwa black soldier. Sasa huyu mdudu tunamvuna akiwa kwenye stage ya larva. Tunamvuna kwenye hii stage kwa sababu ndo stage ambayo anakuwa na kiwango kikubwa sana cha protini pamoja na mafuta. Na hii sasa kwa wale wafugaji wa samaki, kuku, mbwa, nguruwe watanufaika nayo kwa sababu wale ambao wanafuga kwa ajili ya kuuza nyama ni kwamba kuku akitumia hizi bidhaa zetu ama samaki anakuwa mara mbili zaidi ya wale kuku wengine ama wale samaki wengine. Ni rafiki pia wa mazingira kwa sababu tunamzalisha kwa kutumia uchafu. Kwa hiyo plani yetu ndani ya miaka miwili mitatu ijayo tutapunguza kiwango kikubwa sana cha madampo ambayo yako mazingira yetu. Nikukaribishe sana Chuo cha Uhasibu Arusha ili uweze kupata nafasi ya kukutana na hizi bidhaa zetu. Sisi ni wahasibu na uhasibu next level.
Muhammad Ramadhani Costa ni mjasiriamali. Nilianzisha kampuni ya Mark Lives Limited ambayo ni agropreneur company, social enterprises, ambayo tunahusika na kilimo na uchakataji wa mazao hadi kuifanya kuwa bidhaa na kuyauza yale mazao. Na kwa sasa hivi mradi ambao tunauendesha kwenye kampuni yetu ni mradi wa unga wa lishe pamoja na kilimo. Kwa hiyo tunalima, lakini vile vile tunachakata yale mazao na tunatengeneza unga na tunaupaki ule unga kisha tunauuza. Na kwa sasa hivi tunauza ule unga kwa wajasiriamali ambao wao wanauza uji mtaani. Instead ya kuwauzia direct wale user, tunaenda kuwauzia watu ambao wale watu wanaenda kuwauzia wale user ili kucreate ajira. Kwa hiyo tunachokifanya, tunauza kilo moja ya unga kwa wale wafanyabiashara wadogo, alafu wale wajasiriamali wadogo wanachokifanya wanaenda kupika ule uji, alafu wanakwenda kuuza ule uji kwa wale wateja moja kwa moja. Lakini vile vile pia tuna center ambazo sisi wenyewe tuna operate, tunauza uji, ambapo center ya kwanza iko ndani ya chuo cha uhasibu hapa moja kwa moja, ambapo na center ya pili iko Nane Nane kwenye geti la VETA. Na so far so good, tumepata mafanikio makubwa kwa sababu tulianza na chupa moja ambayo inatoa vikombe 9, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe tunauza chupa 32 kwa siku, almost tunauza takriban vikombe 240 kwa siku moja. Kwa hiyo tumepata mafanikio kwa namna moja au nyingine. Na mafanikio hayo tumeyapata tukiwa kwanza ndani ya chuo cha uhasibu, na baada ya kuona baada ya miezi 4 tukasema kwenye huu mwezi wa 5 tunachotakiwa kukifanya ni kutoka nje. Kwa hiyo tulitoka nje na tukaenda tukafungua center na tumeajiri tena watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kampuni yetu ina wafanyakazi 5 ambao ni formal kabisa ajira, lakini vile vile tuna wafanyakazi watu wawili ambao nao wamepata ajira, maana wao ni wananunua unga kwetu, wao wanaenda wanauza uji. Kwa hiyo jumla unaweza kusema kuna ajira 7 ambazo zimetengenezwa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.